Naam, bila shaka Flora Mwano. Mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti kwa muktasari, uone vichwa vya habari vya magazeti ya leo ya Oktoba 2, 2016. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa hapa katika gazeti hili JPM aonesha jeuri ya fedha, serikali yake yatumia bilioni 280 kulipa deni la nje na ndani. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Saluti JWTZ ndiyo habari picha hapa ikionekana katika gazeti hili la Habari Leo. Majaliwa ainogesha Dodoma, Samia aanzisha kampeni ya mti wangu, serikali ya kanusha kuanza kuajiri. Naam, ndivyo linavyoonekana katika kurasa zake za mwanzo kabisa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania likiandika Zitto ashtukia ripoti ya uchumi BOT, UKAWA wanunua ugomvi wa CUF, maazimio 8 ya UKAWA dhidi ya Lipumba. Naam, utaweza kuona basi kurasa za mbele za gazeti hili la Mtanzania likionekana namna hiyo. Gazeti la Mzalendo likiandika Lipumba amtia kiwewe Mbowe, Majaliwa ashtukia kodi juu. Wasomi wakunwa kasi ya ukuaji uchumi, wasema ni matokeo ya kubana mianya ya upotevu wa mapato, wataka vijana wajikite kwenye uzalishaji na kuacha uchuuzi. Tutunze mazingira kwa uhai wetu, kauli ya Samia. Ndivyo inavyoonekana Mzalendo katika kurasa zake za mwanzo namna hiyo. Gazeti la Majira, sarakasi za CUF zaelekea pagumu, kambi ya Maalim Seif wajipanga kukomboa ofisi makao makuu Dar es Salaam, yadaiwa ni kumng'oa kabisa Lipumba, walinzi wanaomtii nao wajipanga. Uzushi ajira mpya waitibua serikali. Habari picha hapa gazeti la Majira likipambwa na katibu mkuu wa CCM Abdulrahmani Kinana na katibu mkuu wa chama cha CNDD FD cha nchini Burundi Evariste Ndayishimiye wakifurahia jambo wakati wa mazungumzo yao kuhusu uhusiano wa vyama hivyo jana kwenye ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba. Majira namna hiyo katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Jambo Leo, Seif aomba nguvu kumsulubu Lipumba, ambaye asema mmoja ndani ya UKAWA Lipumba naye atimua, akishambuliwa wote wameshambuliwa. Na China Malaysia kushauri safari ya Dodoma, lakini mtoto wa nyani adaiwa kunajisi. Hili ni gazeti la Jambo Leo katika kurasa zake za mwanzo likionekana namna hii. Tuangazie kurasa za michezo na burudani, magazeti mahususi kabisa kwa habari hizo. Liverpool yajivuta patamu England, kichuya heshima kwake, namna hiyo likionekana gazeti hili la Sport Leo. Na Liverpool yajivuta patamu katika kurasa zake za nyuma gazeti hili la Sport Leo.